Karibu sana. Tupitie kule.
Pole. Ni zile zawadi ambazo wanachama wa Simba Sports Club wakiongozwa na semaji Ahmed Ally hapa wakiwa wamekuja katika kujitoa kwa ajili ya watoto ambao wapo katika kituo hichi cha watoto yatima. Zawadi kama unavyoona wanasimba wamejitoa kutokana na kile ambacho wao wamekipata. Hii yote ni kutoa ili kupata matokeo mazuri katika mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahly utakaochezeka tarehe 27 mwezi huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni zawadi hizi ambazo wanakwenda kuzitoa katika kituo hichi cha watoto yatima hapa. Watoto tunawaona au wakiwa wamekuja kupokea zawadi hizi wakiongozwa na semaji Ahmed Ally, lakini pia kuna CPA Isa Masudi hapa kutoka kule Simba Sports Club. Sabuni, kuna mafuta, juisi, mafagio, ndala. Ni upendo wa namna gani huu kwa Simba Sports Club kufanya kwa watoto mbalimbali. Kikubwa chote hichi ni kutoa kwa watoto ambao wamekuja hapa hapa.
Isike.
Zawadi hizo ambazo zimekuja kuletwa hapa kwa watoto wakiongozwa na semaji Ahmed Ally pamoja na viongozi mbalimbali.
Klabu ya Simba Sports Club siku ya leo imewapendeza kuja kujumuika nasi. Basi nisingekuwa na maneno mengi zaidi ya kuwakaribisheni, kuwasalimia watoto na kuongea machache. Asanteni sana, karibuni.
Watoto, assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Ahmed Ali, ni msemaji wa klabu ya Simba. Pamoja naye nimeambatana na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, kaka yetu CPA Isa Masudi. Dhumuni la kuja hapa ni kuja kuwatembelea ninyi wadogo zetu, watoto zetu, kuja kuwasalimia, kuja kuwajulia hali, lakini kubwa kabisa kuja kuwaletea zawadi ambazo Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tukasema tuje tuwaletee wadogo zetu na yenyewe zawadi hiyo iweze kuwafaa katika matumizi yao ya kila siku. Lakini ujumbe wetu ni kwamba sisi Simba Sports Club tuko nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba mnakuwa katika mazingira mazuri, katika mazingira sahihi, na hatimaye mje kuwa taifa bora hapo baadaye na mje kuwa mashabiki wa kutegemewa wa Simba Sports hapo baadaye. Na mwalimu amesema kwamba eneo hili ama kituo hiki wanafunzi wake wote ni mashabiki wa Simba. Ni kweli kumbe? Kwa hiyo tumewaletea zawadi, tutakwenda hapo nje kuwakabidhi, lakini tuwakumbushe tu ya kwamba mnapaswa kusoma kwa bidii, mnapaswa kuzingatia maelekezo na mafundisho ambayo mnapewa na walimu wenu. Mnapaswa kuwa na adabu, kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe, kuheshimu wakubwa, na kubwa kabisa ni kuishi kwa upendo baina yenu ninyi wenyewe.
Mkiishi kwa upendo, mtaishi kwa kuheshimiana na kwa kusaidiana. Sisi sote ni ndugu, na sisi wote ambao tunaishi hapa kwenye kituo cha Mwandaliwa ni ndugu moja. Kwa hiyo hatuna budi kupendana, hatuna budi kuheshimiana. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kumkaribisha mjumbe wa bodi na yeye atoe neno kidogo kwenu. Baada hapo, twende tukawakabidhi zawadi zenu. Karibu.
Watoto, watoto, Simba, Simba. Asante. Kweli nimeamini hawa watoto mashabiki wa Simba. Naijua nguvu moja eh? Nguvu moja ni kauli mbiu ya Simba Sports Club ambayo maana yake ni kama hivi unavyoona leo tumekuja kuunganisha nguvu moja na nyinyi watoto wetu wapendwa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tumekuja na kitu kidogo lakini kikubwa kuwakabidhi kama zawadi yetu kwenu, lakini vile vile katika kuonyesha kwamba tuko pamoja na nyinyi, na kama alivyosema msemaji wetu, msemaji la CAF, tunasema kwamba muendelee kuzingatia masomo, muwe watiifu, muwe watoto wazuri. Na kwa wale ambao mnacheza mpira, manake hapa kuna nani ya mpira hapa, kuna kituo hapa eh? Najua kuna kituo cha mpira hapa, na kuna wale ambao watakuwa wanaendelea na kucheza mpira, mtie nidhamu ili mje kuwa wachezaji wetu wa Simba Sports Club. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sisi tunasema asanteni sana kwa kutukaribisha, na sisi tumekaribia na siku zote tutaendelea kukaribia katika kituo chenu. Asanteni sana.